Mtu GACHAGUA amefika pahali amekuwa wazimu, Mogoroki. Amekuwa wazimu chaniko. Sisi wa Kisii tunasema bali moyo mondo. Anaongea mingi. Hata kwa Matiang'i nilikuwa nafikiri yako na heshima kwa Matiang'i. Anaongea mbaya. Hao watu ni vile nilisema wanatafuta kazi. Huyu GACHAGUA amefutwa, ako impeached, hawezi akasimama. Kalonzo 2007 alipita katikati akabeba vice president, hana kazi. Mithika Linturi alifutwa kazi sababu alishindwa. Justin Muturi amefutwa kazi. Matiang'i wetu kazi iliisha baada ya Uhuru. So hawana kazi, ni kujaribu, wanajaribu nao wapate kazi. Sio ati ya good. Tungeangalia mtu mzuri mwenye anakaribia rais wetu Nyamutoka mama ni Maraga. Maraga ni mwaminifu, Maraga sio corrupt, Maraga hana anything, hana scandal ya Arua Karandi, hana scandal ya kama GACHAGUA, kama yule Mithika Linturi. Hana scandal yote. The best suitable candidate mwenye anakaribia ndugu yangu Ruto ni Maraga, ukiangalia vizuri. Na Maraga hawezi kula hongo na hawezi danganya, hawezi akaiba. Yaani mtu straight. Lakini yote ni mikora. Lakini nimeshangaa ati watu kwa Central wanasema rest in peace Raila. Yaani wanataka Raila akufe. Unatakia mwenzako mabaya akufe. Mimi sijaona shetani ya watu aina hii. Sababu ya siasa. Na huyu ndiye amefanya Mkikuyu akakuwa president. Angekuwa na tamaa mbaya, baba ya Raila akuwe president. Kenyatta angekuwa president. Kama Raila mwenyewe angesema sio Kibaki tosha, angekuwa president. Wajaluo ni watu wazuri, mnatakia baba mabaya. Hata mimi niliacha baba wakati walishikana na Uhuru 2017, alituacha kwa mataa. Lakini uwezi ukachukia mtu sababu ya hiyo. Hii ni wivu aina gani? Wivu aina gani? Masemeji yangu wa Central munaleta hapa Kenya yetu. Ati rest in peace Papa Raila Amolo Odinga. Ati akufe. Raila atakufa wakati yake itafika. Hata wewe wakati yake itafika. Hata huyu GACHAGUA wakati yake itafika. Sio ati yeye ako very healthy. Ako na tumbo na huko chini. Ako na, kama ni mtu ako na shida, katumbo ingine, tumbo moja na ingine. Akifaa unaona vile mshipi inaenda. That means hata yeye ako mgonjwa. Ukwesi ukatakia mtu mabaya. Huyu ni papa. Nilikuwa napenda papa paka analia machozi. Sio ati ni sababu ya siasa. Nikakuja nikarudi kwa Ruto. Siasa inakuwa hivyo. Unaweza kuwarusana, naweza kuwa ni mlitusi ndugu yangu Ruto, alafu tukaelewana. Siasa inakuwa hivyo. Lakini kutakia mwingine mabaya akufe, sichaona shetani ya watu aina hii. Hata nyinyi mtakufa, mnatakia baba akufe. Ala, nimeshangaa sana. Ati rest in peace. Rest in peace. Kama unataka si mama yako kama ako alive ndio ujue kifo ni mbaya. Mimi sina wazazi wameenda wote. Kifo ni kitu mbaya. Unatakia mzazi na ako na watoto yake kifo wakufe. Ati baba ya akufe. Kama unatakia takia familia yenu wakufe, sio mwingine. Kwa sababu ya siasa GACHAGUA amekwambia tutatuma Raila nyumbani na Ruto. Haitawezekana. Sababu GACHAGUA namba si hakuna. Wakikuyu wengi, nikirudi bibi yangu Wambui na family wanapenda Ruto. GACHAGUA ni mkora. Wakikuyu wengi watapigia Ruto kura. Wameru sababu ya ndugu yangu tunapendana Kindiki, hata Waembu watapigia Ruto kura. Hiyo mati imeharibika. Kura ya Wajaluo yote, Wamasai wote, watu Turkana, hata wale walikuwa wa Raila wanapigia Ruto kura. Wajaluo wote Nyakwar Ramogi asubuhi na mapema. Saa hii uchaguzi ndiye imeisha, sababu ya GACHAGUA ameonekana na Wakikuyu masemeji yangu wengi kupitia kwa GACHAGUA hawapendi Raila na hawapendi Wajaluo. Sasa wamefanya Wajaluo wapende Ruto kabisa. Hata watu wa Western Coast yote tuko na Ali Hassan Joho, Mvurya, wote Coast yote iko nyuma ya president wetu Ruto sababu ya Raila.
North Eastern 99% wanapigia Ruto kura. Sasa niambie, wewe uko na mati aina gani? Wakamba wengi. Huyu ndio president ameletea watu wa Kitui stadium kubwa. Kalonzo hawezi fanya kitu. Stadium kubwa ndio tunaenda kwa sherehe huko tarehe 20. Stadium kubwa. Kalonzo hakuna kitu amefanyia watu yao, ni ufukara mingi. Watu wa Kitui wengi wanapenda Ruto kuliko hata Kalonzo. Na wanaona ile Ruto amefanyia hao. Sio hapa kubweka bweka. Wewe Gachagua, wewe Gachagua mwenyewe amekuwa deputy president. Anasema Karen inakuwa na pesa turera mzima. Hiyo turera si ulikuwa unakalia pesa. Wewe ulikuwa umenachukua unakula na bibi yako. Na bibi yako anaongea sana. Angalia bibi ya Kindiki msomi, daktari Choice, haongei hata haonekani kwa social media. Lakini bibi ya Gachagua kimbelembele, mdomo mingi kama bwana yake. Wanaongea mingi kama Kasuku. Ona profesa mwenyewe, mtu amesoma. Yeye ni profesa, Gachagua sio profesa. Hata mimi sio profesa, lakini profesa mwenyewe Kindiki. Kalonzo sio profesa, Justin Muturi sio profesa, alafu anakuja kumuita soprano. Kila mtu. Unaona hata Matiang'i. Huyu ni profesa, mtu muungwana. Family. Ametoka kwa family. Papa ni bishop. Huyu Kindiki. Bibi yake ni lecturer university na ni daktari. Mtu mzuri, sio mtu ya kupayuka kama bibi ya Gachagua, anapayuka anapayuka, alikuwa hapa anapayuka payuka. Family nzuri, the best, suitable. Hata ndugu yangu akimaliza, sababu Watharaka Nithi sio kwa Kikuyu. Mtu asiseme ati ni kwa Kikuyu tena anaongoza, hapana. Hata kwa Kikuyu wanapenda Kindiki, Kindiki anapendwa kila pahali. Yeye ndiye atakuwa the 60 president. Sio huyu Gachagua ya kupayuka. Mtu mkubwa umepewa kama deputy president. Uheshimu president. Wakati kwa machensio, wewe ndio unasambaza chensi, unatoroka Mombasa unafikiri chensi itapindua serikali. President anaongea patara mkuu na president hapa White State House, wewe uko Mombasa, na wewe president akimaliza utoe hotuba, ni kama mnakombiti bila heshima. Ulikuwa unataka kupindua serikali ukafikiri utakuwa rais. Imagine ulikuwa na mapikipiki, ile motorcade yako yote kama deputy president, ulikuwa unakaa kama shujaa. Saa hiyo hauna kitu. Ni nini tena unaweza pata Kenya hii? Sababu ya ukora yako, sababu ya ubinafsi na ukabila mingi. Mtu kama wewe unaacha kiti kubwa, unatolewa kitu kubwa sababu ya umang'aa yako. Wewe na bibi yako wa mang'aa munaongea, mnajua wachuaji ni kama nyinyi ndio mna own Kenya. Gachagua wameenda too far, mnaleta propaganda ya kusema Raila amekufa. Hata akikufa ni kupumzika, atapumzika. Hata sisi tutakufa, hata wewe utakufa. Kenyatta amekufa, Moi amekufa, Kibaki amekufa. Hii dunia kila mtu atakufa. Mnatakia mwingine mabaya. Sijaona shetani Kenya mzima. Ulikuwa umeenda ng'ambo ukafikiria, hey, United Nations president hataenda huko, hataongea. Alienda akaongea kama shujaa, akashangiliwa ulimwengu mzima because ako na akili. Huyu president ni mtu ako na akili na anajua kuongea. Ulienda ukaripoti vitu mingi. Sasa mimi nikashindwa na ripoti Amerika itafanya nini? Sababu Amerika ni kama Kenya. Sababu hauna akili. Wakati ulitolewa kiti ukakuja ukakuwa wazimu, mwenda wazimu au jijui. Wewe na bibi yako kuongea tupu. Sitaki kuongea sana. Papa, tunakuombea. Papa Raila Amolo Odinga, ninakuombea mimi kama Cosmo, supporter yako namba 1. Miaka ya nyuma ungeongea vibaya juu ya Papa Raila Odinga, ningekuua. Papa, ninakuombea mimi kama Cosmo Choy mzee, naelekea miaka 60. Papa Raila Amolo Odinga, Mungu akuongezee miaka. Ukae ile miaka Kibaki alikaa, ukae zaidi hata ya Moi. Sababu watu wanaleta siasa mingi. Papa, Nimekuweka kwa mikono yako mimi kama Cosmo Choy, kupitia kwa rais yetu muombaji na ni Mkristo, kupitia kwa Kindiki mwana wa Mungu na bibi yake Joyce, pamoja na baba yake Askofu Bishop, watu waungwana ambao wanaamini Mungu na Mama Rejo, tumekuweka kwa mikono yako uishi kabisa na uishi hata GACHAGUA aone ukifanya Kindiki akue the 60 president na ukifanya rais wetu apate second term. Hii ingine hata Uhuru Kenyatta alisema Wakikuyu na sisi tuachie kabila ingine. Ndio hiyo maombi yangu nikimalizia nasema amina. Aye Cosmo Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ime.